Msafiri Gabriel. Mimi toka nimeumwa huu ni mwaka wa 12.
Unaumwa nini?
Mapepo yalikuwa yananisumbua. Nimetembea kwa mashehe ya 43.
Mashehe 43.
Ndio.
Leo umekuja kwa Yesu, ni mmoja tu atakufungua.
Kwa hiyo kuna siku mama yangu akaniambia, wewe umechoka kutembea, kwa nini usitafute rafiki yako hata wa Kikristo akakupa maji ya baraka ukanywa? Nikamwambia nitamwangalia. Nikaenda nikamwambia naomba yale maji uliokuwa unaniambia umepata kanisani. Nimeambiwa
Mashehe hao walikufanyia nini?
mashehe walikuwa wananifukiza, walikuwa wananiandikia makombe na kunywa majagi na majagi. Naweza nikakaa kwa shehe mmoja hata miezi miwili na wiki moja, ndo narudi. Nikirudi nikipata nauli narudi tena kama hivyo. Muda wa siku nimetambaa kwa magoti, nimetembea kwa tumbo, nikaamua Mungu bora nife.
Hautakufa, Yesu yupo.
Mungu kunichukua hanichukui, bali nabaki kuteseka.
Na Yesu anakusudi na wewe, ndio maana umeokoka.
Amina. Nimelala usiku, nimeota ndoto. Njooni kwangu nyie wenye kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu anakuita wewe. Piga makofi. Piga tena makofi. Sijaona watu wakichangamka kwa Yesu. Yesu amemuita mwenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu.
Nikasikia wanafunua Biblia Wakorintho ile sura ngapi, wananiambia apandaye haba naye huvuna haba, apandaye kwa ukarimu naye atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo nikawa najifikiria mbona haya maandiko ni kwenye Biblia nasikiaga?
Na uliwahi kusoma Biblia?
Hapana. Kwanza nilipoamka alioniambia njooni kwangu nyie wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Nilipoamka nikasema asante Mungu, nitakuwa nimepona usiku kwa usiku. Nikaamka asubuhi, ninashuka kwenye kitanda najinyoosha, nakuta maumivu yako pale pale. Sasa nikawa najiuliza hii ndoto gani tena, mbona hata sijapona? Nikasema yule mama aliniambia nikaombe yale maji ya baraka, bora mimi nijipeleke mwenyewe kwa na kanisa moja. Madam nina miguu na mikono na macho, nikaingia mwenyewe. Nilipoingia mwenyewe ndo nilipoanzia hapo kutembea kwenye kanisa.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa mimi namshukuru Mungu, mtumishi ulivyoleta huu mkutano, kila nikitaka nitoke roho inanisita. Mpaka leo ni siku hiyo ya mkutano sijawahi kutoka, wote mkutano nahudhuria.
Ndio.
Lakini kuna moto uliuleta, ni mchungaji yule pasta. Yule kiboko anakanyaga, yaani mapepo yote kwenye mwili wangu mpaka sasa hivi najua nimefunguliwa.
Amen. Piga makofi kwa Yesu.
Yaani
Ongeza tena makofi.
kwenye kiuno hata kama nikiombewa na wachungaji wananiambia umefunguliwa, lakini nilikuwa naona bado. Lakini huyu alipojaribu tu nilikuwa naona kama wadudu wanatembea ndani ya kiuno. Nimeona hapa nimefunguliwa, naelekea kupona.
Ndio.
Yangu
Piga makofi kwa Yesu. Piga tena makofi kwa Yesu. Basi tutaenda kuomba na wewe. Njoo, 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 njoo. Bwana kulinde vizuri. Huu ni mwaka wako na hapa usichomoke. Ama tazama madhabahu na kanisa tunyoshe mikono kwa upendo kabisa. Funika macho, nyanyua mikono yako juu. Wote sema, ee Yesu. Ee Yesu, tumekanyaga hapa leo hii kila aina ya mzigo kwa jina la Yesu. Tunatua mizigo yote kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Na wewe pepo la kuzimu, nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu.
Na wewe pepo la kuzimu, nguvu za giza, kwa jina
Sema nakataa.
Nakataa, nakataa kwa jina la kila nguvu yoyote iliyokamata tumbo na mwili na wewe
Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote iliyokamata tumbo langu na mwili wangu, na wewe joka uliokuwa tesa, uliokuwa tesa, sema uliokuwa tesa maisha yangu, kuanzia sasa, ondoka sasa, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo, kwenye kiuno, tunakata, tunakata roho ya nyoka na hicho kigoda mlichonikalisha, hicho kigoda ninapasua, kigoda cha mizimu, kigoda cha waganga, kigoda.
kwenye tumbo, kwenye kiuno, tunakata.
Mpendwa wa Mungu, unangoja Nini? Wai muujiza wako sasa ni Bethlehem Gospel Revival Church iliyoko Kinyerezi Kifuru, barabara ya kuelekea Mbezi. Tunakuletea maombezi wenye shida mbalimbali, viwete, vipofu, wenye ukimwi, malaria na magonjwa yaliyoshindikana kama kansa, uvimbe uzazi. Mungu anaponya, Yesu anaokoa. Walete wagonjwa wote wataombewa na Askofu Edward John kutoka Bethlehem Gospel Revival Church. Tutafanya revival kwa wagonjwa wote, wataponywa, viwete wote watatembea. Walete sasa, walete wote wenye shida mbalimbali. Tupigie namba 0744 700 800 na maombezi papo kwa papo utaponywa.